Salimia ewe mtazamaji mpendwa wa ibada hii ya siku ya leo. Mi naitwa Pastor Daniel Karanja kutoka kanisa la Glory Bible Church Njathaini. Njathaini iko katika kaunti ya Nairobi upande wa Northern Bypass, na kukaribisha kwenye ibada hii tuweze kuwa pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho wake. Ningependa kwamba tukaweze kuomba ili kwamba tukaweze kuanza tukiwa pamoja. Hebu tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya wakati huu na nafasi ambayo umetupatia ili kwamba tukaweze kushiriki pamoja na mpendwa huyu mtazamaji katika ibada ya siku ya leo. Bwana, ninaomba ya kwamba ukaweze kutunenea, ukaweze kumbariki yeyote ambaye anafuatilia ibada hii mahali popote Bwana alipo, ukaweze kumbariki na ukaweze kumzungumzia kupitia kwa kinywa changu. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi asante sana mtazamaji mpendwa, ukiwa katika maeneo ya Nairobi, ukiwa katika nchi ya Kenya ama hata ukiwa nje ya nchi ya Kenya, ningependa ukasikia kwamba uko mahali ambapo panafaa, ambapo unatakiwa kusikia neno ambalo litaweza kubadilisha maisha yako. Na ningependa basi kaweze kusoma neno la Mungu ambalo litaweza kutuongoza katika siku hii ya ibada ya leo. Basi ningependa kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 13, nianzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Yeremia 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, na nitasoma. Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majini. Basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Nalo neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, twaa mshipi ule ulioununua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Mstari wa 5. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukautoe ule mshipi niliyokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikashimba, nikautoa ule mshipi katika mahali pale nilipoficha, na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Mstari wa 8. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu. Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa uchupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Hatimaye mstari wa 11, maana kama vile mshipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyowashikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi, na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kusikia. Bwana akaweze kulibariki neno lake. Ningependa wapendwa, ampendwa, kuweza kuongea kuhusu jinsi ya kuweza kushikamana na Mungu kikamilifu. Kwa Kiingereza ujumbe ni cleaving to God totally. Hivyo ni kumaanisha kwamba kuweza kushikamana ama kuweza kuambatana na Mungu katika hali ambayo ni ya ukamilifu. Ningependa tuone ya kwamba neno hili, neno kushikamana ama kuambatana, liko na maana moja na lile neno ambalo pia limeweza kutumika kwenye kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 24, mahali ambapo inasema, kwa hivyo basi mtu ataweza kumwacha baba na mamaye, naye ataweza kuandamana na mke wake, nao Wataweza kuwa kitu kimoja ama wataweza kuwa mwili mmoja. Hapa tunaona ya kwamba kunao uhusiano ambao unaingia, uhusiano ambao ni wa kindani, uhusiano ambao ni wa nguvu, tunapotumia neno hili kushikamana ama kuambatana. Na kwa hivyo sasa hapa tunaona kuna uhusiano ulioko katikati ya mshipi ambao umetajwa hapa kwenye kitabu cha Yeremia na kiuno cha mtu ambacho pia kimetajwa mahali pale. Na zaidi ningependa katika somo lile ambalo tumesoma nikaweze zaidi kuongea kutoka mstari huo wa 11. Ni vyema kuweza kusoma kutoka pale mwanzo ili mtu kuweza kuelewa vizuri, lakini ningependa zaidi kutilia umaanani hapo mstari wa 11 mahali ambapo Mungu anamnenea mtumishi wake Yeremia. Wakati ule Mungu alikuwa ananena na watu wake kupitia kwa watumishi wake kama hawa ambao ni manabii, na ndio maana sasa hapa Mungu anaongea na Waisraeli watu wake kupitia kwa nabii Yeremia. Na naona ya kwamba Mungu anamwambia Yeremia vile ambavyo amewaita watu wake ili kuweza kushikamana na yeye. Anasema hapa, kama anaweza kusoma tena mstari wa 11, maana kama vile mshipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyowashikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana. Kwa hivyo Bwana kutoka mwanzo ule alikuwa na makusudi ya kuweza kuleta watu wake karibu sana na yeye. Maanake hapa ndipo tunaona ya kwamba anasema kama vile ambavyo mshipi huwa unashikamana na kiuno cha mtu, hivyo ndivyo na yeye Bwana alitaka watu wake waweze kushikamana na yeye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna uhusiano ulioko katikati ya kiuno na mchipi. Manake sasa kiuno na mchipi lazima zishikamane vizuri, na hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia kuweza kufanya katika maisha ya wale Waisraeli, kwa sababu ni Mungu ambaye alikuwa anataka kuwatoa mahali walipokuwa katika utumwa na kuwalete katika nchi ambayo ilikuwa si ya utumwa. Hivyo ni kama kusema kuweza kuwafanya kile ambacho hawakuweko mbeleni. Wakati Mungu anapoita watu waweze kuja kwake, huwa na kusudi la kuweza kuwafanya kile ambacho hawajawahi kuwa pale mbeleni. Ukiangalia kama ni maisha ya Waisraeli, walikuwa ni watumwa katika nchi ya kule Misri. Sasa Mungu alikuwa anataka kuwaweka huru kutokana na utumwa ule. Ukiangalia wakati huo hawakuwa wana usemi katika hiyo nchi, walikuwa wao ni watumwa, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu, na hata walikuwa hawakuwa wanaishi ile maisha wangelikuwa wanapenda kuishi. Lakini wakati Mungu alipo sasa watoa kule, ama alipokuwa anawaita ili waweze kutoka huko, alikuwa na mpango wa kuweza kuwafanya kile ambacho hawakuweko mbeleni. Kuna neno ambalo linatumika katika Kiyunani kuweza kuelezea maana ya hiyo ambayo inaitwa ginomai. Ginomai ni kusema kufanywa kile ambacho haukuweko mbeleni. Na hata ukiangalia pia, hata wakati ambapo Bwana anaita kanisa kuja kwake, ama anaita watu waweze kuokoka na waweze kufanyika kanisa la Bwana Yesu, anawaita ili kwamba waweze kuwafanya kile ambacho hawakuweko. Tunaona vizuri hapo kwenye kitabu cha Yohana 1:12 ambapo huwa inasema ya kwamba Yesu alikuja kwa watu wake mwenyewe, lakini watu wake wakamkataa. Lakini wale waliomwamini hao walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu ama watoto wa Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba vile ambavyo wale ambao waliweza kumwamini ndio waliweza kufanywa. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba mtu anapokuja kwa Kristo, yeye hajifanyi kuwa mtoto wa Mungu, lakini ni kufanywa. Kuna uwezo, kuna nguvu ambazo zinatumika za kimungu ili kuweza kubadilisha huyo mtu na kumfanya kuwa mtoto wa Mungu. Na mtu akishafanyika kuwa mtoto wa Mungu, basi anaingizwa mara moja katika wale ambao wanaitwa kanisa lake Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiangalia, Mungu alikuwa na kusudi hilo mno.
Alikuwa anataka sana hawa watu wake wa Israeli, hawa watu wa Yuda kule Yerusalemu, Waisraeli kule walikokuwa, alikuwa anataka sana kuwalete karibu na yeye ili kwamba waweze kuwa na uhusiano, waweze kuwa pia na ushirika. Na ndio anatumia mfano wa mchipi, vile mchipi ambavyo huwa unashika kiuno. Kazi ya mchipi ama kusudi la mchipi ni kuweza kushika pale kiunoni, ili kama mtu amevaa suruali ndefu kama hii nimevaa, hiyo suruali haiwezi kaanguka kwa sababu imeshikwa vizuri na huo mchipi. Na kwa hivyo naona ya kwamba Waisraeli ambao Mungu alikuwa na haja sana na wao na akataka sana kuwaleta karibu na wao. Unaona hapa mwenyewe anasema kwamba wao hawakuweza kusikia hiyo sauti. Badala ya kukubali kumgeukia Mungu, badala ya kukubali kusikia sauti ya Mungu kupitia hata kwa watumishi wake, wao walianza kufanya kama watu wengine wa mataifa. Lile taifa ambalo walienda na kule Kanaani, walianza kufanya kama hao watu wa Kanaani, vile walikuta wakiabudu miungu mingine, nao walianza kuabudu hiyo miungu. Vile walikuta kwamba wanafanya mambo yao ambayo hayakuwa ya kimungu, nao pia walianza kufanya mambo kama hayo, na Mungu akawa ameghadhabika, Mungu akawa amekasirika. Ndio maana hapa anasema ya kwamba ingawaje alikuwa anataka kuwalete karibu naye, lakini wao walikuwa ni kama hiyo sauti hawaisikii, na kama wanaisikia basi wanaiasi ama wanakataa kuitii. Wapendwa, ningetaka tukaweze kujua ya kwamba nasi Mungu ametuita kwake kama kanisa lake, ili kwamba tuweze kushikamana na yeye, tukubali vile ambavyo anataka tufanye. Maana wakati ambapo ametuita kwake, ametuita kwake ili aweze kutufanya. Nakumbuka hata wakati Yesu alipokuwa amekuja na kaanza kutafuta wale watu ambao walikuwa wale wanafunzi wake, Biblia inaonyesha kwamba aliwaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa hivyo wakati ambapo tunakuja kwake Bwana Yesu, wakati ambapo tunapeana maisha yetu kwa Bwana, yeye anataka kutufanya tuweze kuwa kitu ambacho hatukuwa pale mbeleni. Lakini siri ni gani? Ni kule kuweza kushikamana na yeye, ni kule kuweza kuambatana na yeye. Hivyo ni kumaanisha kuwa na uhusiano na kuwa na ushirika wa kindani pamoja naye. Hapo ndipo maisha yetu basi inaweza ikabadilika. Na kwa hivyo ninasikia Bwana wakati huu akiitana, anapatiana nafasi nyingine, kwa sababu huyu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine. Na kwa hivyo anatuita sisi ambao tumeitanishwa kwa jina lake, ambao tumekaa mbali na yeye, tumetuliachana na yeye, tukaingia katika ulimwengu, tukaanza kuabudu vitu vingine, tukaanza pengine hata kuabudu sanamu, tukaanza kugeukia njia zingine ambazo sio za kimungu, na tukawa kwamba sasa hatuna ule ushirika na uhusiano na ushirika ambao tulikuwa tunatakiwa kuwa na yeye. Lakini kwa sababu yeye anaitwa Mungu wa wakati mwingine, is a God of another chance. Kwa hivyo anatupatia chance nyingine, anatupatia nafasi nyingine ili tuweze kurudi kwake, ili tuweze tena kuwa kama ule mchipi ambao unaushika viuno ama unashika kiuno ili kwamba ukaweze kutimiza kusudi lake. Basi Mungu anatuita. Sijui kama wewe ukisikia hii sauti utakubali kuisikia, utakubali kuitii, ama utafanya kama vile Waisraeli walivyofanya, kwamba hata baada ya kusikia sauti wakiitwa mara nyingi, hata kupitia kwa manabii, kupitia kwa watumishi wa Mungu aina mbalimbali, lakini wao waliasi, wao walikosa kutii hiyo sauti, na kwa njia hiyo wakajiletea ghadhabu juu yao, wakajiletea hasira ya Mungu juu yao. Ndio maana tunaona hata Mungu ilibidi hata kuweza kuwapeleka kwa uhamisho, wakahamishwa, wakakaa mahali kama Babeli kwa miaka 70. Wapendwa, ningependa tujue ya kwamba sisi sio mapenzi ya Mungu ya kwamba tujikute tumeingia kwenye shida na matatizo ama katika ghadhabu na hasira ya Mungu kwa sababu tumekataa kushikamana na yeye. Siku ndiyo ya leo ambayo unaweza, mpendwa mtazamaji wa ibada hii, unaweza kuamua kwamba mimi nitashikamana na huyu Mungu, haidhuru ni nini ambayo itakuja, lakini sitamwacha Mungu, nitakaa na yeye, nitatembea na yeye, nitafanya kazi na yeye, na hakuna kitu ambacho kitanitenganisha na huyu Mungu. Na hakika tukifanya hivyo tutabarikiwa na tutazidi kufurahia maisha yetu katika Mungu aishie. Bwana wetu aweze kutubariki. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ni asante kushukuru kwa sababu ya ujumbe huu mfupi ambao Umenisaidia kuweza kunena kwa watu wako Bwana. Naomba ya kwamba ukaweze kufanya kazi ambayo ulikusudia ifanyike, ikaweze mfalme kufanikiwa mahali ambapo umetuma neno lako Bwana lifanikiwe. Mguze yule mtazamaji, badilisha maisha yake Bwana, shikamane nawe, andamane naye Mungu mtakatifu, ili kwamba ukaweze kuwa na uhusiano na ushirika mwema naye pia. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba kwa imani, amen.